Wakati tupo hapa tukuelekea kwenye huu mchezo, ukihamishiwa Arusha na ukibaki Polisi Tanzania, kuna faida na tumaini zitakuwepo, lakini pia kuna hasara zinakuwepo. Mchezo huu kuhamishiwa Arusha, yapi madhara yake ambayo mnaenda kuyapata?
Madhara ni makubwa. Kwa kwanza unaenda ambao sio uwanja wako wa nyumbani. Lakini pili, timu inaingia kwenye gharama. Gharama kwa maana ya club, gharama kwa maana ya washabiki. Mimi nikiwa hapa Moshi naweza kuamini, naweza kuwa yani mimi na Yanga tukashindana katika fans na nikapata watu wa kunishangilia wa kutosha. Lakini ninapokwenda Arusha ni ngumu kusema kila mshabiki atoke Njoro, Machame aende mpaka kule. Lakini kingine mimi nitakapokwenda kule timu itatakiwa iende, nitafute hoteli ya kulala, niwatafutie chakula, miundombinu ya kule. Kwa hiyo kama naweza nikajikuta almost kama 5 million itapotea. Kwa hiyo hiyo ni hasara, umenielewa? Alafu nakwenda uwanja ambao sio wangu. Na ukiangalia hata mwanzo Yanga hawataki sana tucheze na mimi ushirika, pamoja na ujanti na ukubwa mnaowasema. Na mimi najiuliza kama yeye ana uwezo kwa nini anaogopa? Anaogopa kwa sababu anajua kama nitakapocheza mimi na yeye hapa ni nini kinachoweza kutokea. Mwaka jana tulikuwa kucheza naye mara mbili, tulikuwa nusu kwa nusu washabiki mimi na yeye. Yeye na sisi sasa ile naye anaiogopa.
Tofauti ambayo inawapa matokeo kati ya dimba la Ushirika pamoja na dimba la Arusha, kipi ambacho kinaweza tukasema kwamba kina athiri kwenye pitch?
Hakuna. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Sisi wastani wetu ushirika ni mzuri sana. Unanielewa? Na watu wanajua ni uwanja ambao sio rafiki sana. Unanielewa? Kwa hiyo kila mtu anapokuja ushirika anapigana sana. Unanielewa? Kwa hiyo sisi kwetu sisi ushirika itaendelea kwa ubora. Sisi tumepandia wapi? Hizo nafasi za tatu tunazoshika miaka yote tunazishikia wapi? Unakuja ukija katika hesabu ni hapo hapo ushirika. Unajua mimi sijawahi kuenjoy nafasi za huko. Yaani mimi niko tu kwa wale majanti, na sasa this time ndio nakwambia tuko katika top 3, na chukueni maneno yangu haya, wekeni nyewe mna rekodi.
Akiba.
Wekeni akiba kwamba mwisho wa ligi nitakuja hapa afu nitauliza yako wapi. Unaelewa?
Tuliona kwenye usajili wa dirisha dogo Polisi Tanzania inamwachia beki Kisiki ambaye naweza kusema ni kama amekuwa na experience kubwa sana ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Kevin Ondan kuelekea katika timu ya Geita. Wewe kama makamu mwenyekiti, katika ule usajili mliubariki kwa 100% aondoke, na kitu gani kiliwapa kiburi cha kumwachia Kevin Ondan?
Polisi Tanzania hawajawahi kukosea hata siku moja, na wanaongoza kwa kufanya scouting. Nendeni mkifanya tafiti, ulizeni. Wakati tunawasimamisha wachezaji watano mwaka jana, tunawasimamisha, sio kuwaondoa, watano, kina Bui, kina nani nani, nyote mlipaza sauti, sisi tunakwenda kucheza na Biashara, tunakwenda kucheza sijui na Namungo, wakasema hao polisi sijui nini na nini.
Ndio.
Hapana, polisi ina misingi. Kwani Kevin, msiseme tu anaondoka. Alivyotoka Kevin alitokea wapi?
Young Africans.
Alikuwa amekaa nje muda gani? Zaidi ya miezi 9 Kevin alishapotea. Tukaenda kumchukua Kevin, tunajua na experience, tukamuogesha, tukamtengeneza, mpaka sasa hivi amefika kwa biashara. Sisi brother tunaangalia na tuna malengo yetu. Sisi kwanza tunajinasibu ni timu ya wazalendo, ni timu ambayo kuanzia mwalimu mpaka wachezaji ni Watanzania. Tukiona kipaji, tukiona kitu kinataka kupotea, tunakichukua, tunakileta. Jiulizeni nyie, mnajua kwa sababu nyie ni sehemu ya hii timu.
Ndio.
Wachezaji wangapi wameondoka Polisi Tanzania wakiwa wanawika na kung'aa, na sasa wako wapi? Wako wapi? Angalia Kaeza yuko wapi? Angalia Sabilo yuko wapi? Angalia Ditra Nchimbi yuko wapi? Angalia Pato Ngonyani yuko wapi? Angalia wote kina habari, watu wote ambao mlikuwa mnawasifu sana. Mnasema mwenyekiti, unajua hapo mnakosea. Sasa sawa. Haya, mbona huko haonesha ile macheche? Hichi ni chuo brother. Sisi tunamtengeneza mchezaji kwa maana ya kucheza, akili yake na umuhimu wa spirit ya kupigania maisha yake na ya club.